Dr. Omari Ubuguyu, mimi ni mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya. Tupo hapa leo na katika ubalozi huu wa India na wataalam kutoka Tata Memorial Center ya India, na sehemu kubwa tu wenzetu walikuwa wanajaribu kutupitisha katika yale ambayo wanayafanya hasa katika utoaji wa huduma za saratani kwao India, na tulikuwa tunajaribu kuangalia ni maeneo gani tunaweza kushirikiana pamoja na hospitali hii ya Tata Memorial. Moja, kwa sababu ya ukubwa wake, ambapo hospitali hii ina vituo zaidi ya 11 vikubwa vinavyotoa huduma za saratani na katika nyanja tofauti tofauti za aina ya huduma zinazotolewa, lakini maeneo ya mwili ambayo wanayatibu, kwa maana ya huduma za upasuaji, huduma ya utoaji dawa za kikemikali, lakini huduma za mionzi. Eneo la pili, wenzetu wa Tata wanafanya mafunzo kwa kiasi kikubwa sana na wameonyesha utayari wa kushirikiana nasi hasa katika maeneo haya ya mafunzo na eneo la tatu la utafiti. Kwa hiyo kubwa walilolifanya leo ni kutuonyesha tu maeneo gani makubwa wanaofanyia kazi. La pili, kuweza kuonyesha maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana nao na utayari wao wa kuweza kushirikiana nasi. Uzuri wa Tata Memorial Center tofauti na hospitali zingine za au watoaji huduma wengine wa India, sehemu kubwa tunashirikiana nao kwa kupeleka wagonjwa. Hawa ni hospitali ya umma, na uzuri wake pia hawapo hapa kwa ajili ya kubadilishana au kusafirishana wagonjwa, lakini ni kujenga taaluma na mashirikiano katika sehemu za utoaji wa huduma. Kwa hiyo majadiliano yetu na maeneo mengi ambayo tumejadili siku ya leo ni namna gani tunaweza kushirikiana. Moja, kupeleka wanafunzi kwa ajili ya kujifunza huko. Mbili, kushirikiana namna ambavyo tunaweza kufanya tafiti za pamoja, na tatu, utoaji wa huduma kwa pamoja. Na kwa haraka haraka wanaweza wakaanza kwa mashirikiano ya mtendaji mmoja mmoja, lakini wanaangalia kwa msaada wa ubalozi wa India ni namna gani tunaweza tukaingia nao makubaliano sasa ya kufanya kitaasisi, labda na taasisi zetu au Wizara ya Afya.
Asante. India na Tanzania tunafanana. Ukiangalia epidemiolojia ya magonjwa na haswa ya saratani na hata hali za uchumi za wananchi wetu zinataka kushabihiana kidogo. Kwa hiyo leo tumekutana na wataalamu kutoka hospitali ya kumbukumbu ya Tata, yani Tata Memorial Hospital India, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kutafuta ushirikiano kati ya hospitali yao na taasisi mbalimbali hapa Tanzania. Na mkutano huu umefanyika hapa kwenye ubalozi wa India. Sisi na Tata tuna historia, tumeshawahi kupeleka wataalamu wetu kwa mafunzo. Kwa hiyo tunafahamu weledi walionao, uwezo walionao katika mafunzo, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo yameainishwa ya mashirikiano ikiwemo kwenye tafiti. Kwa kweli kwenye suala la saratani mambo mengi bado hayafahamiki vizuri ukilinganisha na magonjwa ya kuambukiza. Ndio maana tunahitaji tafiti zaidi kwenye kuelewa sio tu visababishi, lakini namna gani dawa tunazozitumia zinafanya kazi, na hata kwenye kutafuta na kutafiti dawa mpya hizi za kisasa ambazo kwa kweli ni za gharama kubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa tuna uwezo wa kufahamu ufanisi wa dawa hizo kwa kufanya research pamoja na wenzetu. Lakini pia vile vile tumezungumza nao na watakuwa na nafasi ya kutembelea taasisi yetu ya saratani Ocean Road katika tarehe za siku za mbele, ziko kwenye ratiba yao. Tutakuwa tuna mazungumzo zaidi ya maeneo ya ushirikiano. Kikubwa haswa tunataka kuwa na ushirikiano kwenye patient care, na wao haswa haswa uzuri wao sio hawahitaji wagonjwa kupelekwa kule India. Tunashirikiana nao kwenye kufanya matibabu yatokee hapa hapa Tanzania kwa ufanisi ambao ungepatikana kule India. Eneo la pili ni kwenye tafiti kama nilivyosema, lakini eneo la tatu ni kwenye mafunzo. Sisi kama nchi inayoendelea tuna nafasi nzuri zaidi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu kutokana na idadi ya cases za saratani wanazoziona kuwa ni kubwa sana. Ukiangalia takwimu za haraka, Tanzania inapata visa vipya vya saratani takriban 45,000 kwa mwaka. India wanapata 850,000 kwa mwaka. Kwa ni zaidi ya mara 20. Unapokwenda kufanya mafunzo kwenye nchi yenye wagonjwa wengi namna hiyo, hata wataalamu wetu wanapata nafasi kubwa ya kukutana na cases mbalimbali za magonjwa kama uliyoyataja. Kwa hiyo hata kama tukiwa tunazungumzia saratani ya mlango wa kizazi na ya matiti ambazo ndio zinatusumbua zaidi hapa Tanzania, Unakuwa una uwezo wa kukutana nazo zikiwa kwenye hatua mbalimbali na namna ambavyo wanazimanage kutegemeana na hatua ya saratani hiyo, na kwa hiyo kuongeza ujuzi zaidi na uzoefu wa wataalamu wetu kwenye kutibia hapa nyumbani.
I'm Professor Shrikhande. I'm from the Tata Memorial Center, the largest cancer center from India. I serve as the deputy director there and also as the head of cancer surgery. I've come here for the first time to Dar es Salaam, and I've come here because of the Merck Foundation Alumni Program. We have been trying our level best to see how we can enhance the quality of cancer services across Africa by training a whole number of people and colleagues who have come for varying requirements to the Tata Memorial Center. On that occasion, I happened to be here along with some other colleagues from the Tata Memorial Center. And today evening, we've had the pleasure to share with you the vision and the mission, which is the tripartite mission of the Tata Memorial Center in terms of service, research, and education. What we have tried to share here is what we have done over the years in an institution which is more than 81 years of age and which has also spread itself in 9 other centers in different parts of India. There would be many examples during the course of this expansion program of Tata Memorial Center, which would be useful for the governments of Tanzania as well as the health authorities in trying to establish uniform cancer care for the population here. So this is a visit of mutual interest and mutual benefit, and we are very happy to be a part of this visit to try and share with you our experience and explore avenues for service, research, and education in cancer. Thank you so much.